Sala tano tusalini shime ndugu waumini, na tena misikitini isiwe ni majumbani. Tena tuhimizaneni na tumlani shetani, tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Ni moja ya miongozo nayo ni nguzo ya dini, inaondoa mizozo pale penye tafarani. Popote iwe ya mwanzo iwe ndo yetu sukani, tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Tufanye mahimizano waumini duniani, na iwe kwetu mfano atujalie manani, atupe maelewano atuzidishe imani. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Tuitafute elimu, twendeni madarasani, watusomeshe walimu ili tusiwe kizani, wala usiwe vigumu bilisi na tumlani. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Sala ni kitu adhimu na yenye kubwa thamani, Mola ametukirimu na iwe kwetu nishani. Isaliwe kwa nidhamu na wa wakati makini. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Sala kwa Waislamu ni sabuni ya moyoni, yafaa tukifahamu kwa ndugu na majirani. Si baada ya msimu kama mazao shambani. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Kama hichi leo kiko hichi mbona sikioni, hapana leo hakiko, ngoja msimu mwakani. Si sala huko iliko, yataka tuwe makini. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Sala iko kila siku asubuhi na jioni, kwa Islamu ni haki, si suala la maoni. Atujalie Rabuki, sote tushikamaneni. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini. Sala hukupa heshima, kipaji chako usoni, moyo hujaa huruma katika mambo ya dini. Pakutoa hui nyuma hata kama masikini. Tuzisali sala tano shime ndugu waumini.